Namna ya pili, ayuha ikhwa, ni dhulma ambayo kwamba wanaifanya wale ambao kwamba ni warithi. Wao ni warithi, wameachiwa mali na mzee wao, sasa wanataka kurithisha. Sasa mali imeachwa ile. Dhulma ya kwanza kabisa ambayo ni mbaya sana, taakhirul mirathi, kuchelewesha kurithiana. Kuchelewesha mirathi ni katika makosa makubwa kabisa, makosa makubwa kabisa. Leo hapa Kariakoo kuna majumba yameachwa na watu waliokufa miaka 3, miaka 6, wengine miaka 10, wengine 15, hayakurithiwa bado. Bado hayakurithiwa. Kaka mkubwa au ndugu watatu wanne wamekaa kidete kwa sababu wao wanafaidika katika mali ile. Wale wengine wanyonge hawana la kusema, hawana kauli. Kwa hiyo wanaendelea kufaidika na mali ile ya mirathi, na wengine wanadhulumika. Haram juu haram, haram juu haram. Sheria ya Kiislamu, anapofariki mtu, jambo la kwanza kabisa mtu yule baada ya kukoshwa na kukafiniwa na ghasia na kila kitu na kusaliwa, halafu deni litazamwe. Deni, jambo la kwanza kabisa, deni litamzuia mtu kuingia peponi hata kama alikuwa mcha Mungu vipi. Kwa hivyo jambo la kwanza kabisa, mtu akishakuzika watu wamerudi, wanauliza jamani, ye mzee alikuwa anadaiwa na nani? Alikuwa anadaiwa na fulani, rafiki yake fulani, amdai fulani. Wanakwenda wanarudisha mali yake katika ile sehemu ya mirathi aliyoacha mwenyewe. Tena baada ya hapo inatolewa gharama za mazishi, gharama za mazishi, kaburi limechimbwa kiasi kadhaa, sijui gari kupeleka watu, vitu hivi, gharama za mazishi. Na kama kuna deni lolote la Mwenyezi Mungu Jalla waala, kama katika zaka lipo vile vile, inafanywa hisabu, deni linatolewa. Kinachobakia sasa ambacho mambo haya hayachukui hata wiki, labda siku moja mbili tatu, habari imekwisha. Kinachobakia Mwenyezi Mungu anavyotaka yeye, wakae ndugu wafanye hisabu ya mirathi, wamtafute shekhe mwenye kuelewa, wafanye hesabu ya mirathi, kila mtu aondoke na fungu lake. Hii ndiyo sheria ya Mwenyezi Mungu. Ama wakiendelea kukaa na kwa kudai, maana unakuwa na madai kwamba unajua sisi alhamdulillah tumesikilizana, basi hatuna haja ya mirathi, tumesikilizana sisi, tumekubaliana hivi vizuri sana, vizuri. Lakini makubaliano ni yenyu nyinyi, si makubaliano ya Mwenyezi Mungu. Yaani ni kama msikitini hapa, imamu mkuu Sheikh Abbas akasema, jamani ye, tumekubaliana leo hii swala ya Ijumaa tuswali rakaa 8 kama tarawehe. Tumekubaliana. Imam katangaza, imamu amekubali. Tara, unaonaje? Allah atakubali? Baada ya mbili tuswali nane, Mwenyezi Mungu atakubali? Hawezi kukubali, kwa sababu sivyo maagizo yake. Sasa hii ndio sura ya wale ambao kwamba mzee amefariki, wao kwamba tutazungumza, acha tu kwanza, bado hamna haraka gani bwana, tapewa. Kwa sababu yeye kuna duka kule lipo linamuingizia duka lile. Kwa hivyo hana haja haraka, hana haja haraka. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, yeye anapata anakula. Sikiliza Mwenyezi Mungu anasema nini katika mtu kama huyu, mali kama hii. Innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman innama ya'kuluna fi butunihim nara thumma madha wasayaslawna sa'ira a'adhana Allah wa iyyakum min as-sa'ir. Mwenyezi Mungu anasema hakika wale ambao kwamba wanakula mali za mirathi, wamekalia majumba, wamekalia maduka, wamekalia viwanja, wamekalia kila kitu, wanafaidika wao, wanakula mali zile. Hakika wanachokula wao sio mali, wanakula moto. Moto. Innama yakuluna fi butunihim nara, nara. Mwenyezi Mungu hajataka tabiri wala chochote, kaika wazi kabisa, wanakula moto. Wasayaslauna sa'ina, baada ya kula moto huu watakwenda kuingia moto mwingine akhera. Na Mtume akasema ma nabata minal harami fannaru aula biha, kile chakula ulichokula kutokana na mali ya mirathi uliopata, mali ambayo ya kurithiwa uliokula, basi moto ndo mwanzo kula kile kitu kabla wewe. Unaonaje sura kama hii? Hii ni sura ya kwanza ya hawa ambao kwamba wameacha duniani, mzee amefariki, wao wapo wana buy time, wana mark time, wanafuta futa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wana mark time. Na pengine wanafanya hivi mpaka mmoja katika wale wenye kurithi anafariki kabisa, anafariki. Hii ni sura ya kwanza. Sura ya pili, ayuha alahibba, ni ile tajbir.
Tajbir, yani wanafanya nguvu ya kumpa mtu katika watu wa mirathi kitu makusudi ili wao waendelee kufaidika na mengine. Yani mathalan wako watu watatu wanne wamerithi, labda wanawake wawili na wanaume watatu mathalan, mfano kama hii, kama mtu kafa, mtu kaacha mke, wanawake wawili labda na wanaume watatu. Hisabu ya mirathi nyepesi kabisa kwa wenye kujua mirathi, nyepesi sana hii. Ni kwamba mali inagawa mafungu manane. Fungu moja anapata mke, athumuni anapata mke kwa sababu kuna watoto, na mafungu saba yaliyobakia wanagawa watoto, na kwa sababu watoto hawa wako wanne, watoto wawili hawa wanawake wanapewa kila mmoja moja moja, na mafungu yaliyobakia sita wanapewa wale watoto wanaume. Khalas khalas, mtoto wanawake wanapewa moja moja, lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini. Hisabu inakwenda mpaka 12, kwa maana kwamba mmoja juu nane ya mama ya mke alioachwa wao ni mama yao, kisha ile saba inagawiwa mafungu saba, kwa maana kwamba watoto wanawake wanapewa fungu moja wanagawana na nyingine moja moja wanapewa watoto wale. Huu ni mfano tu wa hisabu, yani lidhakari mithlu hadha al-unthayain. Kila mwanamume akipata mafungu mawili, mwanamke anapata moja. Naona kama imechanganya kidogo, lakini muhimu kwamba mafungu yakiwa saba, mtoto mwanamke mmoja anapata moja, watoto wanaume watatu, kila mmoja anapata mbili mbili mbili, inakuwa saba na moja akapata mama, hisabu imemalizika. Nyepesi kabisa. Qad hakama Allahu baina ibadi, Mwenyezi Mungu kahukumu hivi, sio mimi wala mwingine yote. Lakini hawayataki haya, wanafanya hila ya kumdhulumu mtoto yule mwanamke na kumtoa, kwa sababu akipata mali yule atapata mumewe, itakuwa akapata mtu baki mbali. Kwa hiyo wanatafuta namna ya kusugua sugua mpaka unamtoa yule. Hii ni dhulma ndugu zangu, ni dhulma. Au wanamlazimisha kwamba kwa sababu mali ilivyo, we tutakupa ile, mtampanyie nani? Unajua, kwa sababu mzee ndo kaacha hii mali na we mwanamke umeolewa, sasa sisi tunaona tutakupa ile ya pale fulani, mtampanyie nani? Mwenyezi Mungu keshahukumu zamani sana. Hii ni sura ya pili katika sura ambazo zinafanywa na wale ambao wanarithi kile alichokiacha mtu ambaye amefariki. Sura ya tatu, wanakubaliana vijana waliorithi watatu au wanne au watano, kisha wanakwenda mpaka mahakamani kuzuia ile mirathi isifanyike kwa sababu wao wanafaidika. Na Mwenyezi Mungu asema nini? Wala atakulu amwalakum bainakum bil batil, kama Allah anavyosema katika aya nyingine, watudlu biha ila alhukami lidakulu au liyakulu fariqan min nas, au kama qala subhanahu wa ta'ala, na mnachukua mali na mnachukua kesi mnazipeleka mahakamani makusudi ili nyinyi mpate kuchukua fungu la mazile mfaidike nyinyi. Subhanallah. Mwenyezi Mungu kumbe mambo yote tunafanya sisi leo yeye keshaona zamani sana, zamani sana keshaona. Unapofanya ujanja ujanja, Mwenyezi Mungu anakutazama tu. Anakutazama tu. Anakutazama tu. Kama wewe ni baba ambaye umefanya yale tuliyosema, lazima uwe na hadhari sana. Ndio maana Allah Jalla waala akatuambia katika Qur'ani kwamba waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim khafu alayhim khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Allah anasema waliyakhsha alladhina, na waogope wale ambao kwamba lau taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa, kama watakufa ataacha nyuma yake watoto maskini, watoto wadogo dhaifu. Khafu alaihim, awaogope sana kwamba watoto wangu utakuja kuwa sijui vipi, itakuwa kadha kadha, aogope. Tena katika kuogopa kwake, waliyattaqullaha falyattaqullaha, amche Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watoto wake. Waliyaqulu qawlan sadida, na aseme maneno ya kweli kweli, hasa aseme maneno ya kweli, maneno ya haki, kwamba aandike hasa, mimi fulani bin fulani, mali yangu hii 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 hii, watoto wangu ni hawa, ache. Kisha Mwenyezi Mungu itazame hukumu sheria yake anasemaje kwake. Mtu kama huyu bukheri anapumzika akhira bila Mwenyezi Mungu, duniani hana masuhulia ya kile ambacho amekiacha. Ama wengi tufanyavyo, tunaondoka duniani hali ya kuwa tumeacha, tunaondoka duniani hali ya kuwa tunaacha dhambi zinatujia muda utakapokuwa dhulma ile inaendelea. Ndugu Waislamu, unaonaje Ndugu yako wa damu toka ntoke, na pengine ndio aliyokulea akakupeleka skuli, na pengine ndio aliyokusomesha, leo anageuka kuwa ni adui yako kwa kukudhulumu haki yako mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni dhulma ambayo inauma sana, na ndio maana akasema Tarafa ibn al-Abd, ambaye ni katika washairi wa enzi za huko jahiliya, katika muallaka yake amesema wa dhulmu dhawil qurba ashaddu madadatan, wa dhulmu dhawil qurba ashaddu madadatan ala an-nafsi min waqi al-husam al-muhannad. Na hakika dhulma ya mtu wa karibu yako, ndugu, kaka, dada, inauma sana. Ashaddu madadatan, inauma sana, inauma kuliko, inauma katika nafsi kuliko upanga almuhannad wa Kiarabu umenolewa mkali kweli kweli, ule upanga una sifa hiyo, basi afadhali kukatwa kwa upanga kuliko dhulma hii ambayo watu wanaitenda. Amesema hivi. Anayedhulumu, ndugu zangu, katika mirathi anakuwa amechupa mipaka ya Mwenyezi Mungu na amejipa cheo ambacho Mungu hajampa, kwa kuwa yeye anajifanya kwamba anatambua. Na ndio maana Allah Jalla waala katika kutaja aya za mirathi zote amezimalizia kwa elimu, kwa kujua, kwa sababu huku ulimwenguni kuna watu watajifanya wao wanajua zaidi. Sasa akasema Allah Jalla waala, waman ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fi, na yule ambaye kwamba atamwasi Mwenyezi Mungu akachupa mipaka akafanya atakavyo katika mirathi, basi huyo atakuwa ataingizwa motoni khalidan fiha walahu adhabun muhin, atakuwa na adhabu ya kumuumiza. Kadhalika ndugu zangu, asije akadhani mtu kwamba kufanya hivi kula mali ya mirathi kwamba anajizidishia, kwa hakika anajipunguzia. Ndio maana mtu Allah akasema, yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim, siku hiyo haitamfa mtu mali yake wala watoto ila yule aliyekuja kwa Mwenyezi Mungu, aliyekwenda mbele ya hukumu na moyo uliokuwa umesalimika na dhulma na shirki. Hakadha siku ya Kiyama, kama ilivyokuja katika hadithi ya Imam Muslim, Mtume aliuliza, atadhuruna mal muflis, nyie mwamjua nani aliyefilisika? Qalu, wakasema masahaba, almuflisu fina, aliyefilisika tuamjua sisi, man la dirham lahu wala mataa, hana pesa, hana chochote alichonacho. Mtume akasema hapana, lakini almuflisu man yati yawm alqiyama, mtu aliyefilisika ni Muislamu, siku ya Kiyama atakuja biswalatin, hali ya kuwa kasali swala zake vizuri sana, kaswali swala zote tano, hakuwa swala hata siku moja, wa zaka, akitoa zaka duniani vile vile, akifunga, akifanya amali zote za kheri duniani, huyu akhera anafilisika. Wayati, atakuja siku ya Kiyama, wakad shatama hadha, kamtukana huyu, wa dhalama hadha, hali ya kuwa kamdhulumu huyu, wa akala mala hadha, na kala mali ya huyu ndugu yake Muislamu. Anakuwa siku ya Kiyama muflis. Na watu wapo Uislamu wanavaa makazi makubwa makubwa na makofia na vilemba, kuja msikitini hapa shughuli, kumbe dhalimu, anadhulumu mirathi, dhalim kweli kweli, anajisumbua bure siku ya Kiyama, swala zake zote bure bilashi. Tumesema atachukuliwa amali zake zote, thawabu zake watapewa wale waliowadhulumu, atakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu ni muflis. Hii ndio moja katika hasara za kula mirathi. Na hasara kubwa ndio tulisema kwanza kwamba innama yakuluna fi butunihim nara, hakika wanakula moto katika vifua vyao. Kadhalika ndugu zangu, mmoja katika masahaba akiitwa subhanallah, Marwan ibn al-Hakam. Huyu bwana alikuwa ni kiongozi katika dola ya Kiislamu. Akajiwa na mmoja katika masahaba ambaye alikuwa ni miongoni waliobashiriwa pepo. Huyu bwana akiitwa Said ibn Yazid ibn Zaid. Said ibn Zaid ni katika masahaba 10 waliobashiriwa pepo. Siku moja sahaba huyu alikuja mwanamke mmoja akiitwa Arwa binti Uwais.
Arwa binti Uwais alikwenda kumshtaki kwa Muawiya ibn al-Hakam kwamba huyu Saidi kandhulumu ardhi yangu, kandhulumu. Said akaitwa na kiongozi Marwan ibn al-Hakam, akaambiwa wewe umemdhulumu huyu mama, umechukua sehemu ya mali yake. Nini alichosema? Akasema ana kuntu akhudhu min ardhiha, mimi nichukue huyu sehemu yake ya ardhi, baada alladhi samitu sallam, baada kuwa nimeshasikia Mtume Mwenyezi Mungu amesema. Marwan akamuuliza, Mtume amesema nini? Akasema Said, Mtume amesema man akhadha shibran min al-ardhi, atakayechukua sehemu shubiri ya ardhi, kadhulumu kwa ndugu yake amirathi, kwa nani kadhulumu, tuwiqahu ila sab'i ardhin, ile sehemu alichukua yeye, kama akachukua kipande hichi labda hichi hapa, basi kitakwenda mara 7 chini urefu wake. Siku ya kiyama kitapelekwa, kitamzonga kitamzonga mpaka Mwenyezi Mungu anajua mwisho utakuwaje. Sasa Said anasema mimi ni mdhulumu mtu hali ya kuwa nimemsikia Mtume akisema kama hivi, siwezi kufanya kitu kama hicho. Nini kasema Marwan ambaye ni kiongozi? Akamwambia, ya Said, la as'aluka bayinatan ba'da hadha, mimi kuanzia kwa maneno haya Mtume sikutaki tena ubainifu, hapana haja kusema maneno mengine. Akasema Allahumma, Said anasema Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, in kanat kadhiba, ikiwa huyu mwanamke muongo ananzulia mimi mchukue mali yake, kumbe anataka kumdhulumu mimi, basi fa'ammi basaraha, naomba mpofoe macho, waqtulha fi ardhiha, na hiyo ardhi ambayo anasema ni yake, Mwenyezi Mungu ifanye ndiyo sababu ya kifo chake. Dua mbili kaomba nani? Said ibn Zaidi kaomba dua hii kwa sababu ya kipande cha ardhi ambacho anataka kudhulumiwa. Kaambia machukue, moja achukue, lakini ikiwa na huwa sema uongo, basi hii ni dua Mwenyezi Mungu atamjibu, ampofoe macho na amue katika ardhi yake. Unaambiwa qala ba'dhu ruwat, wanasema baadhi wapokezi wa hadithi, fama matat hatta dhahaba basaruha, mwanamke yule hakufa mpaka alipofufuka macho, akawa haoni, anahangaika mjini, anatembea hivi. Kwa sababu ya nini? Dua ya Saidi ya kumwambia yule kandhulumu. Si hivyo tu, thumma baina hiya tamshi, wakati siku moja alipokuwa anatembea fi ardhiha, katika ile ardhi yake ambayo kadaini yake ile, idh waqa'at fi hufratin famatat, tamaki mbele kuna shimo, akatumbukia, akavunjika shingo, kafilia mbali. Nini? Dhulma ya ardhi, sehemu ndogo tu. Sikwambii jumba zima kama hili, sikwambii ghorofa nzima, sikwambii tena Allahu a'lam kampani au mali nyingine. Na Mtume amesema katika mambo matano ambayo kwamba hayana kafara. Kuna mambo matano hayalipiki ukifanya. La kwanza, ashirku billah, ukimshirikisha Mwenyezi Mungu huingii peponi, hakuna kafara yake. Pili, katlu nafsi bighairi haqi, kumuua mtu bila haki, ukiua mtu vile vile hakuna kafara yake kwa makusudi, lakini bila haki. Tatu, au nahbu mu'min, kumdhulumu Muislamu mwenzio, ndugu yako, kuchukua mali yake, kuchukua mirathi yake, hakuna kafara ndugu yangu hata siku moja, hakuna kafara. Malipo yake nini? Malipo yake ni moto. Nne, alfiraru fi yawm az-zahfi, kukimbia vitani. Na tano, yaminun sabira yaqtati'u biha malan bighairi haqqi, ni mtu ambaye kwamba kaitwa rafiki yake, njoo mimi na kesi, njoo unisaidie, anakuja pale napo wallahi yake wallahi, kumbe muongo. Hakuna kafara zaidi ya moto. Kwa hiyo ndugu zangu, tunahusiana katika jambo hili la dhulma ya mirathi, kwa sababu wengi katika tunaoishi sasa tumerithi mali za wazee wetu, na mbaya sana katika mali hizi bado tumezikalia, tuombe Mwenyezi Mungu kwamba bado tukipenda tutafuata sheria yako, bado tukipenda, na huku watu wanazidi kuathirika itakavyokuwa vyovyote vile. Ikiwa mali haikurithiwa baada ya mtu kufariki tu, baada ya wiki tatu nne au wiki mbili tatu, basi naam, kitoechendelea pale ni dhulma tu, dhulma tu, kwa sababu haiwezekani Allah aseme halafu iwe sivyo, wewe useme iwe ndivyo. Hapana, sababu yote tutakutoa hii ni uongo.
Labda sababu ya kisheria ni ipi basi? Katika wanaorithi, mke kaachwa, mke yule mke mjamzito, inabidi tusubiri mke ajifungue, tuone mtoto mwanamume au mwanamke, tuwarithishe hakadha basi. Au nini, mali iko mahakamani na kesi, mzee kaacha kesi, tunasubiri kesi iamuliwe tupate mali yetu tufanye mirathi hakadha. Lakini nyingi zinabakia hapa ni dhulma, dhulma.